Naam, karibu tena mtazamaji. Kabla ya kuanza mahojiano hapa kidogo, nilikuwa tunajadiliana na mgeni wangu ambaye amenipa kumbukumbu zake kidogo. Shule binafsi za gharama nafuu almaarufu Bridge International ama kupenda Bridge za kimataifa zile, zimeahidi kuhakikisha kuwa watoto ambao wanaotoka katika familia maskini na maeneo ambayo yametengwa wataendelea kupata elimu bora pamoja na kuendeleza kupigania utekelezwaji wa miongozo ambayo itakayohakikisha usalama wa wanafunzi na vile vile wazazi wao katika shule zisizo rasmi. Hayo yalizingatiwa ama yaliangaziwa mapema leo katika hafla iliyohusisha wabunge, wavumbuzi, watetezi na vile vile washirika katika sekta ya elimu nchini.
It was a privilege to interact with Bridge International. We came into education sector when there was a lot of confusion, when the teacher went on the strike, which was the mother of all strikes. And so I got baptism through fire. It was my first time. I'm first time member of parliament, but I thank God I've been nominated again by my party to come back in August. And so when I met the Bridge team, I had the interest to listen, because there was also a lot of concerns that were raised from other quarters. And so what I heard from them and what I've heard from other quarters was totally different. What I want to say is that every child has a potential.
Of us to share and learn and understand about what Bridge International Academies in East Africa and in Kenya in particular does, for us to revive old friendships, for us to make new friendships.
When President Kibaki announced that we'll have free universal primary school in Kenya, a million kids turned up to school. 1 million children came to school for the first time. Those are the ones who are close enough to schools. We currently still have millions of others who are out. It is something that is recognized, that the government knows and understands. They have set up informal schools and have a department for continuing and adult education.
Na mtazamaji, basi moja kwa moja tuelekee kwenye makala yetu maalum ambayo tunakuwa nayo siku ya Jumamosi ya Wako Wapi. Kumbuka makala haya huwa tunakuwa na mgeni mmoja maalum ambaye kidogo ukishamuona labda kumbukumbu zako zitakujia katika enzi ambazo zile ulikuwa ni enzi za nyuma sana. Na hii leo basi tumebahatika kumpata mmoja wa Wakenya ambao waliweza kupata fursa ya kuipeperusha bendera ya Kenya, si mara moja au mara mbili, mara kadhaa katika ulingo wa masumbi ama ukipenda ndondi. Yeye alikuwa mwanamichezo na mpaka sasa bado anashiriki kidogo hapa na pale ili kuhakikisha kwamba mifupa yake haijalala, amekomaa vilivyo, ni mzee na vile vile amekuwa katika nyanja hii ya ndondi. Hivi sasa anasaidia sana kuimarisha vipaji vya wale ambao wameshaibuka, anaviweka katika ngazi ya kimataifa. Hili ni jambo moja zuri sana ambalo nimelifurahia kusikia kutoka kwake licha ya uzee wake. Hii ni hekima moja nzuri sana kuhakikisha kwamba mchezo huu wa ndondi unapiga hatua. Hizo ni bidii zake yeye mwenyewe, atatuelezea kiundani. Ameshinda nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya Olimpiki wakati mmoja mwaka 1990 ikiwa ni mjini Auckland kule New Zealand kwenye yale mashindano ya Olimpiki, na vile vile ameshiriki katika mashindano mengine ambayo pia aliweza kuisaidia Kenya kupata sifa kede kede. Alizaliwa mnamo mwaka 1963, ni mwaka ambao Kenya ilikuwa inajinyakulia uhuru mwezi wa Disemba, lakini alizaliwa siku kama tuseme 10 na siku 20 hivi, tumbakisha siku kama kadhaa aingie mwaka wa 54 hivi sasa na miaka 53 na siku chache tu ataingia miaka 54. Mtazamaji, namzungumzia nani? Ni James Akhasamba. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu mzee wangu siku hii ya leo.
Asante, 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 asante.
Tunafurahi sana kuwasiliana nawe.
Yeah.
Karibu sana Joseph Akhasamba, kumradhi.
Asante, ni Joseph Akhasamba. Yeah.
Vyema kabisa.
Yeah, asante.
Nimekuwa nikienda kumbukumbu kwenye daftari letu kidogo kuangalia safari yako hadi hapa, na cha msingi yote ambayo nimezungumzia, labda kwa yule ambaye anayekutazama saizi nyumbani atajiuliza amekuwa wapi.
Yeah. Yeah.
Karibu sana.
Kabisa, asante.
Naam.
Mimi nimekuwa maisha yangu kwa wingi nimekuwa kwa mchezo boxing na nimekuwa nikicheza Kenya Breweries na alafu pia nilikuwa mwakilishi kwa Kenya team ambayo ilikuwa inaitwa Hit Squad.
Aha. Aha.
Yeah, lakini sasa nimestaafu na najihusisha na mambo ya kutrain vijana wadogo na wasichana.
Aha. Aha.
Alafu pia hasa kabisa kabisa mimi ni Agent matchmaker kule Europe wakiwa na nahitaji mchezaji hapa boxing, wananitumia kupata mchezaji, alafu napata detail, nawapatia, nachukua details zake nawapatia, alafu wana arrange for invitation, alafu anaenda for visa application, anaenda mchezo nje.
Ndio. Aha. Aha. Kabla ya kuendelea kwenye hiyo kazi ya uwakala, umetutajia vilabu ambavyo umevichezea kama vile Kenya Breweries ya wakati huo.
Yeah.
Kuna vilabu vingine ambavyo pia uliweza kushiriki?
Yeah. Mwanzoni nilikuwa na City Council, ndio nikatoka kwa City Council nikaingia Kenya Breweries.
Aha.
Kenya Breweries ndio nimeichezea karibu miaka 10, alafu ndio nikawachana amateur nikaingia professional.
Ah. Aha.
Yeah.
Kwenye professional ulipiga hatua gani katika kupata zile uzani, kwa mfano ma heavyweight ama welterweight na vitu kama hivyo?
Yeah. Kwa professional ilikuwa African champion, alafu nikakuwa pia world champion kwa WBB.
Aha.
Nishinda WBB title in German year 2000.
Aha.
Alafu year 2001 wakati nilienda kudefend nikashindwa.
Ukashindwa.
Yeah.
Kivipi ilikuwaje mpaka ukashindwa? Ulikuwa unapigana na nani wakati huo?
Nilikuwa napigana na opponent alikuwa anaitwa Willy Fischer. Alinishinda kwa points kutoka German.
Kutoka wapi? Aha.
Alikuwa anatoka German Hamburg.
Hamburg kule.
Yeah.
Alikushinda kwa alama lakini.
Alinishinda kwa points ya round 12.
Aha. Aha.
Yeah.
Baada ya hapo ukaamua uingie sasa kuimarisha huu mchezo wa ndondi ulipostaafu.
Baada ya hapo nilistaafu.
Aha.
Kuna marafiki kule nje walipendelea kwamba niweze kuwa agent wao hapa.
Ndio.
Wakihitaji boxer hapa hivi, wananiuliza kama anaweza taka kucheza kule nje, akikubali na wapatie details zake, passport number, alafu na contract, alafu anaenda kucheza huko.
Aha. Aha. Hivi sasa labda umesaidia wangapi, Joseph, kufanikisha ndoto zao za kufika nje ili wao pia wapate kuonyesha namna ambavyo wameweza kuwa katika mchezo huu wa ndondi?
Ni wengi wale ambao wameenda through my arrangements, kama 10 hivi.
Aha. Aha.
Yeah.
Na kuna lolote ambalo wamerudisha kwenye nchi, labda wamepata ushindi ama wameweza kujikuza zaidi katika mchezo?
Ndio wanajua sasa wakienda wanacheza ni pesa, ni professional, unajua ni business. Wakipata pesa ni wasaidia kimaisha.
Aha.
Yeah.
Lakini kuna watu wengi hapa nchini wanasema kwamba ndondi ya Kenya kidogo haina mshiko, yani haina malipo mazuri.
Yeah, malipo yenyewe si mzuri, lakini sasa ukiangalia ni vile kwa sababu hapa tuna managers na tuna sponsors. Sasa unajua wale wa nje wana sponsors kwao. So ukihitaji boxer huku kwenda kucheza kule ni pesa yao wanatumia kumlipa.
Aha.
Si sponsors wetu hapa hivi ni wa huko.
Aha. Aha.
Yeah.
Na wewe unapofanya kazi kama hiyo pia labda kuna fedha zozote ambazo unalipwa ili kujikimu maisha yako na kujiendeleza?
Yeah. Yeah, wananilipa.
Aha. Tuje kwenye hili swala lingine ambalo umelitaja kidogo tu kuhusiana na kuwasaidia wale ambao wanabobea ndo wanaanza kujitokeza katika ulingo huu wa ndondi, chipukizi ambao wanaojitokeza, unawasaidia vipi na ni kina nani hasa wenye umri gani ambao unawasaidia kukuza talanta hii yao ya ndondi?
Wananilipa. Yeah. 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 Kwa sasa wale ambao ni deal nao ni vijana wadogo amateur, hawajafika standard ya kucheza, lakini hao wanasema ni professional. Wale wamecheza amateur alafu wako na experience wanacheza sasa professional.
Mhm.
Lakini kwa saa hizi kuna vijana ambao tuna train kwa gym hapa Nairobi, na kuna wengine pia nimeanza kuintroduce kule Kakamega County, Khwisero County, sub county, ambao sasa tunataka ikifika wakati tutakuwa tunawaleta kwa National Championship Nairobi, Mombasa ama Kisumu, whatever mahali mchezo iko.
Aha. Aha. Ndio.
Yeah.
Wewe mwenyewe kama Joseph Akhasamba umekuwa kwenye mchezo huu kwa muda mrefu, kwenye miaka ya 90 hadi mwisho ukastaafu.
Yeah.
Unadhani huu mchezo una heshima yake na hadhi yake vile ambavyo inavyohitajika kama michezo mingine ambayo unakuta ukitajiwa na riadha ulimwenguni, unajua Kenya tuko kwenye ramani, ukitajiwa soka kanda hii Afrika Mashariki kidogo tunajaribu jaribu vile.
Yeah. Yeah.
Je, ndondi tuko wapi?
Yeah. Ndondi kuna shida. Shida mahali imefikia inatakana labda government intervene, iite wale watu ambao walikuwako mbeleni. Wakati Kenya ilikuwa inaitwa Hit Squad, kulikuwa na inaitwa Kenya Hit Squad boxing team. Kuna wakati kulikuwa na kina Stephen Mushoki, wakina Philip Ruinge, wakina marehemu Demosho Mondi, wakina sisi tukafuata.
Aha. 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 Aha.
Maybe labda government ituite tukae kwa meeting ama tukae kikao fulani, iulize wakati mlikuwa kwa boxing ilikuwa mahali fulani na saa hizi haiko huko, imeshuka, imeteremka, nini nafaa ifanyike?
Tutawaambia na ikifanyika itarudi pale pale.
Aha.
Yeah.
Hawa watu umetutajia saizi ulikuwa nao miaka ya nyuma ambao pia labda walikuwa wanashiriki katika ndondi ni kina nani?
Yeah.
Maanake mimi najua mtu mmoja tukiniambia masuala ya ndondi hapa nchini Kenya miaka ya nyuma najua tu marehemu Robert Wangila.
Yeah. Wangila. Yeah.
Kuna watu gani wengine ambao walibobea na hivi sasa labda hali iko vipi, mnafahamiana?
Yeah. Kuna ni wengi, kuna wengine wamekufa, wengine bado wako hai.
Ndio.
Kwa mfano kuna Steven Mushoki bado yuko hai, alikuwa world champion, alipata gold katika world championship, yuko.
Ndio. Aha.
Kuna Steven, tuko na Philip Waruinge yuko bado hajakufa, alipata silver Olympics 1972, yuko.
Ndio. Aha.
Tuko na wao sasa ni wale walikuwa mbeleni kabisa kabla sisi.
Aha.
Kuna wengine saa hizi, kuna watu kama kina Patrick Mondi Waweru, kuna kina George Foreman, kuna kina Ken Valezo Cheng, kuna watu kama kina Morris Maina, wale ambao tumekuwa nao.
Aha. Ndio. Aha.
Ukiwaita mahali waambie boxing ilikuwa mahali fulani kiwango ya juu na sasa imeteremka, nini nafaa ifanyike ndio irudi pale, watakwambia.
Aha.
Yeah.
Vyema kabisa, tuje katika vilabu ambavyo vilikuwepo enzi hizo miaka ya nyuma, vilikuwepo na ndo viliwatengeneza nyinyi na kuwatoa vizuri, sio wewe peke yako bali hata wenzako wengine ambao umetutajia.
Yeah. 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 Yeah.
Je, vilabu hivyo mpaka sasa bado vipo hapa nchini Kenya? Na labda kama unaweza tutajia kidogo tukumbushe.
Kuna vilabu zilikuwa na boxers strong na zilikuwa hiyo vilabu zilikuwa ya makampuni. Kulikuwa na klabu kama ya Post Office, kulikuwa na klabu ya Railways, kulikuwa na klabu ya Rivatex, kulikuwa na klabu ya Kenya Ports Authority kutoka Mombasa, kulikuwa na Nakuru Amateur. Hizo tano zilikuwa very strong.
Nakuru Amateur nafikiri bado ikiko.
Nakuru Amateur haiko, haiko, haiko.
Haiko. Kuna wakati Nakuru pale nikipita kulikuwa na mchezo kidogo na nikasikia hilo jina.
Hata kama hiyo, hata kama iko, yeah, lakini haiko competitive vile ilikuwa mbeleni.
Aha.
Yeah. Alafu hapa Nairobi tulikuwa na City Council. City Council na Nairobi kulikuwa na City Council kama 10.
Ehe.
Lakini saa hizi haziko.
Ndio.
Kariobangi ilikuwa. Huisikia?
Sikuisikia hiyo.
Haya. Pumwani ilikuwa.
Pumwani najua mpaka leo pale kwenye ukumbi kuna vijana huwa wanafanya mazoezi.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio.
Uliza City Council zote zilikuwa na boxers.
Aha.
Na kulikuwa na Nairobi Championship ilikuwa very competitive.
Aha.
Yeah.
Tofauti iko wapi miaka ya nyuma na sasa? Kwa nini hivi sasa ni kama huu mchezo unadidimia tu hivyo?
Vile zile zilikuwa na boxers competitive haziko. Kama Breweries, Railways, Post Office, Kenya Ports Authority.
Aha.
Yeah. Kama government inaweza kuintervene alafu iseme vilabu zile zilikuwa na boxing ama government institution zilikuwa na michezo na zirecruit wale wachezaji, itarudi pale pale.
Aha. Unadhani tatizo huwa liko wapi? Manake wacha nikupe mfano mzuri, nimefuatilia kinachoendelea kanda Afrika ya Mashariki na hata maeneo ya maziwa makuu.
Yeah.
Mfano mzuri ni hapa nchini Tanzania tu, majirani zetu.
Yeah.
Kule ukitembea katika mitaa yao, kama uko ni Arusha, kama uko Moshi pale, kama uko sehemu za Dar es Salaam, ama kama unashuka chini Mtwara kule na Sumbawanga na kote, hivi vilabu vipo.
Yeah.
Na unakuta kuna wadhamini ambao unakuta mara nyingi ama mara kuna idadi fulani ya wadhamini wa kujitolea, watu wenyewe wanajitolea na anamdhamini mwanandondi yule na anamkuza na kuhakikisha kwamba anafika kiwango cha kitaifa au hata kimataifa. Hapa kwetu tatizo huwa ni nini hasa?
Hapo kwa tatizo ni vilabu ni tatu competitive: police, army na prisons. Hizo vilabu zingine zote ukisikia ati kuna championship mahali ama league, wale watu kusponsor hizo vilabu maybe ni watu kujitolea kwa mfuko yao na maybe, unaona. Na utapata saa hizi boxer ni mzuri, ni champion, ako national team na hana kazi, unaona.
Ndio. Ndio.
Yeah. Mbeleni ilikuwa boxer kupita intermediate, kupita novice, upite intermediate, utapata umeandikwa kazi na klabu fulani, na klabu fulani ya kampuni.
Aha. Aha.
Lakini saa hii utapata boxer iko kwa national team na hana kazi.
Aha.
Mbeleni ilikuwa boxer alikuwa akitrain na klabu akijua nikipita novice na intermediate nitaandikwa kazi. Lakini saa hii Polisi na army ndio wanaandika peke yake, na boxer wote hawezi kuishia army, boxer wote hawezi kuishia polisi, boxers wote hawezi kuishia prisons.
Aha. Ndio. Aha.
Ni ngumu.
Aha.
Maybe polisi kija kuchukua boxers, labda hii mwaka wachukue wawili ama watatu, next year wasichukue.
Aha. Mhm.
Yeah.
Hivi una ushauri gani kuhakikisha kwamba labda tunakuza ama mnakuza nyinyi kama ambao mlipitia katika mchezo huu wa ndondi, mnapeana maarifa hayo kwa vizazi vijavyo? Una ushauri gani kwa serikali na hata wahisani wa kibinafsi, iwe ni makampuni ama watu wa kujitolea, unawaambia nini?
Naweza kuwa tu na maoni ya kwamba government intervene. Government intervene, iite stakeholders, wale watu ambao tulikuwako, tutoe ushauri na itarudi pale, lakini bila hiyo sioni,
Aha. Aha. Hakuna mahali mnasonga.
sioni.
Aha.
Yeah.
Na katika upande wa mchezo wenyewe unaona una maisha siku zijazo. Leo kumbuka kwamba tunaadhimisha kwanza kwa Muhammad Ali marehemu alifariki siku kama ya leo kama sijakosea kule Marekani, na ni mtu ambaye alikuwa na sifa kubwa sana katika kuendeleza mchezo huu wa ndondi ulimwenguni kote, sio Marekani peke yake. Wewe una ujumbe gani kwa ulimwengu katika ndondi na hasa hapa Kenya katika siku zijazo? Maanake sasa hivi ndondi ni mara moja moja kuangaziwa katika jamii tunazoishi. Ujumbe wako ni upi kumalizia?
Najua Amerika na hapa tulikuwa tuna tofauti. Ukiangalia unajua sasa kama boxing, kama hapa Kenya especially, serikali haijawekea maanani sana kama michezo kama mpira, unaona.
Mhm.
Sasa kufikia mahali kama hapo, utapata kuna challenge kubwa sana kwa sababu ukiangalia nchi zingine boxer akifika kiwango ya kucheza michezo kama Olympic, kama akiwa champion wamecheza michezo kama tuseme Olympics ameshinda medali fulani ama Commonwealth, akiretire anazawadiwa.
Mhm.
Kama South Africa anapewa nyumba na gari. Lakini sasa hapo Kenya naona ni tofauti, kwa sababu ukishazeeka, ukishawachana na mchezo, inakuwa sasa wewe na maisha, wewe na maisha, maisha na wewe.
Mhm. Kwanza hali yako ya kiafya ikoje? Wewe umeshiriki kwenye ndondi.
Yeah.
Mara nyingi unaona watu ambao walikuwa wakipigana ndondi ama kwenye mchezo huu wa ndondi, unakuta afya yao imedhoofika, labda akili kidogo, alafu unakuta mikono yake ni ile ya kutetemeka.
Yeah.
We hali yako ikoje? Na kuona uko sawa tu.
Unajua boxing ni mchezo wa kupigana, ni sport lakini ya kupigana.
Eh.
Sasa inabidi mpaka mtu ujichunge. Unaona? Mtu hawezi kuchungia maisha yako.
Aha. Ndio.
Mpaka mwenyewe ujichunge, ujue mchezo nacheza ni ya kupigana.
Aha. Aha.
Sasa ukienda pale mpaka ujue nitajikinga namna gani. Alafu kujiingiza mambo mingi mpaka ujiangalie mwenyewe. Unaona?
Aha.
Kwa sababu ukiwa wewe unachukua mchezo kutumia kwa njia nyingine, itakuonyesha hiyo ndio njia tu.
Aha. Aha.
Lakini ukijiheshimu pia utaheshimiwa pia.
Aha.
Yeah.
Na hivi sasa unajishughulisha na kazi hapa Nairobi na vile vile sehemu za mashinani. Mashinani kuna kitu gani cha kizuri unachofanyia wenyeji kule jamii?
Mashinani, nikiwa mashinani nafanya ukulima kidogo kiasi.
Aha, sehemu gani?
Yeah. Khwisero, Kisa East, village yangu inaitwa Emasatsi sub-location.
Ehe. Khwisero ni gatuzi dogo la Kakamega.
Yeah, sub county.
Aha, ndio.
Yeah.
Kijiji?
Kijiji changu inaitwa Ebutuku.
Ebutuku.
Yeah.
Unafanya kilimo?
Inafanya kilimo kiasi.
Miwa ama mahindi?
Mahindi tu.
Mahindi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi zaidi ambayo unayojifanyia ukiwa mashinani kule.
Anajua tu watu nyumbani pako watafutie chakula kidogo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unajaribu.
Hata tukiwa Nairobi wakuwe na chakula.
Eh. Aha.
Yeah. Kama sivyo tutumie.
Na hapa Nairobi
Hapa Nairobi mimi vile nimekuambia, mimi hujihusisha na mambo ya kama agent.
unakuwa wakala wa kusaidiana na mawakala wengine ambao wako nje kuhakikisha unakuza boxing hapa nchini Kenya.
Yeah. Yeah, wakitaka boxer na wapatie details alafu nampeleka.
Aha.
Yeah, ama naenda.
Una lolote la kumalizia labda mzee wangu kabla tutamatishe?
Ile naweza tu sema ni kwa mchezo ndondi.
Ndio.
Ya mchezo ndondi ni mchezo ambayo imenisaidia kama mimi, imefanya nimetembea kwingi na naipenda.
Mhm.
Na ningependa vijana wengine wale ambao wanapenda mchezo ndondi wakitaka kuitumia vizuri, lazima ujiangalie, uangalie wanaenda wapi na wanatoka wapi, kwa sababu ni mchezo ambayo unacheza na inafika mahali ukiwacha maisha lazima itaendelea kawaida.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kitu nyingine, government itusaidie kuintervene kwa mchezo wa boxing, Ndio iendelee mbele, irudi mahali ilikuwa zamani.
Aha.
Yeah, maana Kenya ilikuwa African champion. Maana saa hizi Kenya inaweza enda ita Eastern Central ipate labda na bronze kama imefanya vizuri. Unaona?
Ndio.
Lakini mbeleni ilikuwa kienda Eastern Central wanapata goli 4 ama goli 3 ama goli 5.
Aha.
Unaona?
Ndio.
Kenya ilikuwa number 2 Commonwealth countries number 2, lakini saa hizi iko nowhere.
Vyema kabisa.
Yeah.
Joseph Akhasamba, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Yeah.
Mzee wangu, nilikuwa nataka kidogo tuoneshane kama tupigana masumbi, lakini tamaduni za kule ninakotoka hazituruhusu kumkunjia ngumi mzee wako.
Yeah. Yeah.
Lakini kazi uliyoifanya Wakenya wanaifahamu na wanaitambua, serikali pia nadhani inafahamu vyema.
Yeah. Yeah.
Tunakutakia kila laheri.
Yeah.
Wito uliotoa bila shaka umefika sehemu inayostahili na labda hatua za haraka zitaweza kufanyika.
Yeah.
Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Amekuwa makala ya Wako Wapi tukiwa naye Joseph Akhasamba ambaye alikuwa mwanandondi hapa nchini Kenya. Amesafiri maeneo mengi kama alivyotuelezea na kuweza kupeperusha bendera ya taifa la Kenya akiwakilisha ule mchezo wa ndondi. Wito wake aliotoa tu ni kwa serikali iangazie michezo mingine hususan katika wizara ya michezo ile. Hassan Wario nadhani unamsikiza hapa. Wito ameutoa kwamba angazieni michezo mingine, manake kuna vijana wenye talanta, anakuza vijana kama hao, anawatunza vizuri hadi wanakuwa wengine hata wanakwenda nje kuiwakilisha Kenya katika michezo ama mchezo huu wa ndondi. Hivyo basi angalia angalau kidogo mchezo huu unapigwa jeki, iwe sambamba, inakwenda sambamba na michezo kama ya riadha, soka na mengineo ambao wa mara nyingi inakuwa inawakilisha taifa la Kenya katika mataifa ya nje. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama. Naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Imekuwa ni kipindi hiki cha KTN Leo Wikendi. Kwa heri kwa sasa.
Ndugu yangu asante.